Kilichotokea hapo kumkuta umauti?
Tupo kwenye ndoa miaka almost 13. Jana mida ya saa 3, kwa sababu jana Maunda alienda kwenye msiba. Alipotoka kwenye msiba alienda kumchukua mtoto nyumbani, kwa sababu mke wa Banana alikuwa amekuja kumchukua ili waende kwa ajili ya holiday kule na wenzake. So unajua Banana na mtoto wangu wa kwanza yule ni umri almost same. Kwa akamfuata mtoto, kutoka pale kaenda sehemu, kaenda kukaa, wakala chakula. Kumaliza, mimi kwenye mida ya saa 3 nikampigia simu, vipi, umemaliza huko msiba? Akaniambia tumemaliza, sasa tumekuja kula. Kaambia kwa nani bado hajaondoka? Mke wa Banana akaniambia ndo hapa sasa hivi hapa tunaagana ndo anaondoka. Kaambia okay, mimi nilikuwa navuka darajani. Kwa hiyo nikamwambia okay basi mimi nimechoka na akaniambia vipi utapita kwa salimia? Nikamwambia wache bwana, sio naenda mbali. Tutaonana hata siku nyingine, sikukuu si zipo, tunaweza tukatembeleana nini. Basi hii ilikuwa saa 3. Nilipofika kwenye saa 3:45 nikampigia tena, nikamwambia bwana nimeshafika nyumbani. Akaniambia vipi madogo ameshalala? Nikamwambia wameshalala, dada kashaogesha nini, wamelala, wameshakula nini fresh. Akaniambia basi poa, mimi hapa muda si mrefu nakuja. Kaa naona muda unaenda. Nimefika saa 4:45, kuna rafiki yangu akanipigia simu. Akaambia bwana, nimepita maeneo ya Ungindoni hapa, nimeona gari kama ya mke wako imepata ajali. Nikamwambia uliangalia namba? Akaambia no, namba ilikuwa haiwezi kusomeka. Akaambia sasa umejuaje kama ndio yenyewe? Akaambia no, zile rim mimi nazipendaga sana, hata kila siku namwambiaga Maunda aniuziage. Nikamwambia haya, okay. Nikasema ngoja kwanza nisubiri. Nikampigia simu haipokelewi. Piga mara ya kwanza, piga mara ya pili, piga mara tatu, nikasema hapana, sio kawaida yake. Kwa nilichofanya, kuna mtu nikampigia, ni mkuu wa polisi fulani, singependa kumtaja. Bahati nzuri alikuwa yuko kazini, ambaye hata na bahati nilikuwa natoka. Kwa hiyo akaniambia ngoja niangalie, kuna ajali najua imetokea maeneo haya, lakini ngoja ni confirm nao, je, ni kweli wameweza kumidentify ni nani au nini? Bahati nzuri alikuwa na small wallet ile ina leseni pamoja na kuna karatasi kwa bank deposit slip I think, kwa sijui ya deposit slip ambayo ina jina lake. Kwa kweli wakamuidentify, akaambia tena usikate simu, nataka ni confirm ukiwa bado hujakata simu. Kweli akaconfirm bana Helen Maunda hatuko naye. Nikamwambia ni tayari ameshafariki au? Kaambia sasa hivi ni wanajitahidi kumtoa kwenye gari kwa sababu alibanwa kabisa. Kwa hiyo ikabidi walete breakdown, i squeeze ile gari ili aweze kutoka kwenye steering. By the time nikataka kutoka, nikapokea simu nyingine kutoka kwa mama. Akaniambia sikiza binti, uko wapi sasa hivi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Umepata taarifa? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, usitoke. Wewe baki na watoto. Kwa hiyo nikampigia kuna mdogo wangu anaitwa Dennis. Yeye anakaa Kijichi. Nikamwambia Dennis yuko wapi? Akaniambia nipo mitaa Kingazi, sio mbali na hiyo sehemu ya tukio. Angalia mpira, nikamwambia please mnenda, mama amepata ajali mbaya MY sehemu inaitwa Ungindoni. Kwa hiyo after few minutes, kama 10 minutes akawa amefika, ndo akasaidiana pale, ndo alifika wakati kipindi wanamtoa kwenye gari, akampakiza, kaja ambulance ikamchukua kampeleka, kwa sababu sasa hiyo sehemu yenyewe ni Ungindoni, ni hapa karibu, hospitali ya karibu ni Kigamboni ambao wana service za mortuary. Kwa kaenda akakabidhi mwili, akaconfirm bana, ameshafikisha, yuko safe safe, we relax, pumzika, asubuhi mapema tutajua tunafanya nini. Basi nikapumzika. Unajua tena msiba ukishatokea unaweza kusema umepumzika, yani kama umejiegesha tu. Asubuhi ilipofika, mtu wa kwanza kufika bana saa 12:15 amefika nyumbani.
Hata watoto walikuwa bado hawajaamka. Kapokea pale, nikatoka naye Banana, tukaenda polisi, tukatoa maelezo. Kuna details ambazo zinatakiwa za wanandugu kutoa kwamba mlisikia vipi, ni kama hivi unavyonioja, ni lazima maelezo yaandikwe. Ya, nimetoka pale Banana akaandika na mimi nikaandika, tukaambia sasa inatakiwa twende tuka identify mwili. Kweli confirm, tukaenda confirm ni Maunda. Kwa ngumu sana,
Pole sana.
ngumu vibaya zaidi, yani ndani ya miezi miwili napata misiba miwili mikubwa. Niliondokewa na kakaangu mwezi wa kwanza tarehe 13 hiyo hiyo. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 4. Da, kwa kweli sijui hata cha kusema.
Pole sana.
Pole sana.
Ndo kazi ya Mungu, wote ndo tunaenda huko tunajua, lakini ndo hivyo.
Na kuna taarifa zinasema kwamba alikuwa ni mjamzito, ni kweli?
Mungu kampenda zaidi. Hapana, sio kweli. Hiyo ni mama watoto watatu. Sitegemee ukiwa mama watoto watatu, haya maumbile ya kike nadhani unayafahamu, sio modo tena, niyo ni mama. Kwa mtoto wa kike kufika miaka 36 ni umri kidogo, hakuwa mjamzito.
Okay. Mipango ya kumpumzisha mwili wake imekaeje? Maana kaka aliongea ni Jumamosi, lakini
Roughly ratiba before saa 12 itapatikana. Kwa hiyo ndio pale tulikuwa tunafanya hivyo kikao cha kuarrange ratiba jinsi gani ya ku raise funds, lakini mipango yote itatolewa before saa 12 jioni ya leo.
Nimesikia kwamba mwezi Februari mlikuwa mnatarajia kufunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya ndo ukapata msiba wa kakako, na hilo ilikuwa ni la ukweli kabisa.
Yeah. Ni kweli, actually ilikuwa ni before hiyo, tulikuwa tunatakiwa tubariki ndoa. Helen alikuwa ni Anglican, lakini nikamrudisha kundini akapata kundi. Mimi ni Lutheran. Na tulikuwa tunashiriki pamoja. Actually ilikuwa ndoa iwe mwezi gani? Tulikuja kulipa mahari mwezi wa 7, ndoa ilikuwa iwe mwezi wa 11. Bahati mbaya kakaangu akaanza kuumwa mwezi wa 11 huo huo. Kwa na tulimuuguza pamoja na Maunda pamoja, ni mpaka umauti unamfika. Kwa hiyo ilikuwa itakiwe hivyo, lakini tukasema acha kidogo 40 ishe. Tufanye sasa hivi tulikuwa tumepanga mwezi wa 7, Mungu angejalia, sababu sasa hivi ni mwezi wa haki, siku hizi zikiisha mwezi wa 5, wa 6, 7 tulikuwa tunajipanga. Yeah.
Pengine labda kwa kumalizia hili unaweza ukaliweka sawa kwamba inasadikika mara ya mwisho hamkuwa katika maelewano mazuri, simu yenu wakati unampigia labda hamkuwa katika maelewano mazuri, pengine unaweza ukaliweka hili sawa kama lina ukweli.
Mambo ya kusemeka hata wewe hapo unasema, umeelewa? Kwa hiyo kusema ni kusema tu, umeshanielewa? Kwa sababu naweza amini simu ya Maunda nimeletewa mimi hii hapa. Kuna mtu alimsamaria mwema akanifanya nafahamu na yeye nakufahamu, please, mimi nakaa maeneo ya Kisota, nitaipitisha kwa mzee. Niliongea naye usiku ule ule wakati napiga. Kuna mambo mengi wanasema, sio kila mtu anafurahia matatizo ya mwenzake. Kwa watu isiowagusa na wasiompenda, huwezi kuwakataza waongee nini. Sisi ni binadamu, tumeumbwa kujiona sisi ni mbele au bora kuzidi mwingine, lakini mbele ya mauti wote ni sawa.
Pole sana.
Swali la mwisho tafadhali.
Swali la mwisho ni kwamba kwenye simu ambayo umeonyesha ni kwamba haikuwa na tatizo lolote, labda maana katika ajali inavyojulikana ingeweza kupasuka ingeleta, lakini simu inaonekana ni mpya kabisa.
Yeah, huwezi amini Maunda amekufa kwa ajili ya bleeding tu. Aliumia miguu tu. Hata siku tomwaga Yake iko vile vile, yaani hana mkwaruzo zaidi ya miguu ilipobana na steering na kuvunjika. Nikajiuliza kile kioo kilipasuka, vyupa viliruka, kwa nini hamna hata kimoja kumpata? Yaani kwa mfano ingekuwa huduma ya kwanza imewahi na angekuwa hajakuwa stuck pale, wangeweza kuizuia ile damu, kwa sababu ukisha binadamu ana 12 pint to 11 pint ya damu, ukisha lose half of it, moyo hauwezi kufunction. Kwa internal organs obviously vital organs zinaweza kushut down taratibu, so no one can survive that.
Pole sana.
Pole sana.
Asante.